Hii hapa ni Jamii na Maendeleo TV online Australia. Katika pitapita zetu tumekutana na mwanadada ambaye ametrendi sana mitandaoni, na kuna watu ambao wameuliza lazima wajue nini kinaendelea, ye ni nani na kinaendelea vipi huko Australia. Katika media zetu tumeona kwamba ni vizuri tumapproach iko mtu ambaye iko approachable na ametukubalia kama sisi Jamii na Maendeleo kwamba atakuwa na sisi online interview exclusively ndani ya phone call ama ndani ya simu kupigia mtu na interview iendelee, na kuna majibu ambayo amekubali kuwa nayo kwetu sisi, na sasa hivi amefungua channel yake ya YouTube ambayo inaitwa Jose Konde. Mfollow dada yetu, naye amehitaji atuambie yeye ni nani kulingana na watu ambavyo wameuliza exclusively kwenye online interview na Jamii na Maendeleo. Dada alikuwa na maneno kama haya. Hebu fuata interview, alafu kama una comment, comment hapo chini. Kama una ujumbe basi utamfikia. Tokose.
Hi everyone, my name is Jose Konde maarufu kama Dada Noela. Na asante sana kwa Jamii na Maendeleo TV Melbourne kwa kunifanyia interview ya kusimu, na Mungu awabariki. Nimeona mnanitumia maswali, napasha kuijibia ku video na nitaendelea kuijibia ku video gisi mwe mtakavyo. Na nashukuru sana kwa support yenu, muendelee kutusapoti. Support ni watu na watu ni nyinyi. Bila nyinyi sisi hatuwezi kuwa hapa. Yeah. Swali yake ya kwanza ameniambia, sister, ongera sana kuwa First Lady Australia kwa online story, kuwa mwanamke pekee ambayo una washabiki wengi katika muda mfupi. Honestly, congratulations. Asante sana kaka yangu. Kama vile vile nilisema support ni watu na watu ni nyinyi. Nashukuru sana hata nyinyi kunisupport, hata hiki kitu kia kunifanyia interview ni kunisupport. Mungu awabariki. Yeah, hiyo ndio swali yake ya kwanza. Swali yake ya pili akasema, watu wengi wanahitaji kujua Jose Konde ni nani, ana utofauti gani gisi watu wanavyomzoea. Mimi jina langu maarufu ni Dada Noela. Jose Konde ni jina ya dada yangu niliyempenda sana, alifariki mwaka juzi, na niliona nitiele jina kama ku Facebook yangu ikuwe kama kumbukumbu yangu, lakini kwa jina yangu halali naitwa Noela. Na watu, mimi ni mtu wa kawaida, watu wanichukulie mimi ni mtu wa kawaida, na mimi ni mama wa watoto 10. Ninajua watu wengi wananijua, siwezi kuja hapa kuwadanganya. Mimi ni mama wa watu 10 na mimi naishi peke yangu na watoto wangu. Hiyo tu ndio nitajieleza kwa ufupi. Na mimi ni mfanyakazi, naishi hapa kwa kufanya kazi. Nafanya kazi kwenye kampuni za kawaida sana. Hiyo ndio kwa ufupi, naishia hapo. Na swali lake la pili anasema, unaishije kuona umekubaliana sana na watu wengi so quick? Mimi ni mtu wa watu, kama peji yangu gisi na inasema mimi ni mtu wa watu. Mimi kwanza nimetoka kwetu Afrika kukambi, niko popular, najulikana na watu wananijua, na sikuanza kuwa popular kwa mara moja, no. Nilianza taratibu taratibu. Live yangu ya kwanza nilikuwa na watu 10, nikaanza ya pili, sikuanza hii mwaka, nilianza tangu mwaka jana na mpaka hivi nimekuwa, kwa sababu naongea vitu vya ukweli. Unapoongea vitu vya ukweli watu lazima wakusupport. Utaanza polepole kidogo, watu kidogo, mwishoni unakuwa na watu wengi. Hiyo ni swali yako ya pili. Swali yako ya tatu unasema, hizi idea za kushauri umezitoa wapi? Maana jamii lote limekukubali so quick. Hii mambo ya kushauri ilikuwa ni idea yangu mie peke, siambiliwa na mtu, kwa sababu mimi nimepita kwenye hiyo maisha yote, maisha hiyo yote yenyewe ninayaongea pale. Mimi naongeaka ukweli, sijashauriwa na mtu, ni idea yangu mie peke, kwa sababu mimi niko na experience ya hiyo maisha, ndo maana niko na haki ya kushauri watu wengine wabadilike, wakuwe kama mimi, wakuwe kama mimi, ndo maana ninashauri watu. Na swali yake ya nne nasema, tutegemee nini kutoka kwako? Mtegemee tu mambo mengi, mtegemee mambo mengi kutoka kwangu, kwa sababu sitaishia hapa. Mtu anaanzaka taratibu taratibu mpaka unaenda kuwa mtu mkubwa kule. Hata wasanii wakubwa wa Chris Brown, wakina Nicki Minaj, wakina Beyonce walianza watu wadogo, Mwishoni wakaenda kuwa watu wakubwa. Na mimi mtegemee mengi mengi sana kutoka kwangu, na mengi yatakuja kwa sababu ya support yenu. Support ni watu na watu ni nyinyi. Mtegemee mengi, hata wakina Diamond Platnumz, wakina Konde Boy walianza watu wa chini na Mungu akawabariki wakakuwa watu wakubwa. Na swali yake ya tano akasema, umefungua YouTube channel kutegemea nini haswa? Sitegemee chochote ku YouTube channel yangu, nategemea kwa sababu Facebook iko na limit ya watu, niko na 5000 banapasha kunikuwa barafiki yangu ku Facebook. Sasa nikikuwa na ile 5000 watu wengi wanahitaji kuniona. Sasa nikikuwa live watu wengi hawapati kuniona ku YouTube channel, ku Facebook live yangu. Napasha kufanya nikikuwa ku Facebook live naenda kutia video ku YouTube channel, hata yule sio rafiki yangu ataiona pale kabisa. Ndio sababu ya kufungula YouTube channel yangu. Yeye yeah, namba yake swali ya sita anasema ni changamoto gani ambazo unazikutana nazo mitandaoni? Changamoto ya kawaida sana, mimi nimeizoea. Na unapofanya kitu kyako utegemee sio watu wote watakupenda. Watu wengi watakuchukia, watu wengi watakupinga, lakini wewe kama una malengo yako ya kufundisha watu, pambana mpaka kieleweke. Na mimi niko napambana, sijali na changamoto na sijibiaki mtu na sitajibia mtu, kwa sababu ninajua nini kenye niko nafanya. Na nili expect ile changamoto nitapambana nayo tu, kwa sababu watu wananijua ni Noela wa kawaida, Noela hivi, lakini nitaomba watu ile changamoto yenyewe beko na nijaji kuma social media, bali jaji present yangu asijaji pase yangu. Juu kwa sababu mwanadamu wote iko na pase yake. Hii ni present yangu na niko na haki ya kufundisha watu. Jibu, thank you so much. Na mi asante sana Jamii na Maendeleo kwa kunisupport, kwa sababu mi ni mtu mdogo nahitaji support, na support ni watu wa media kama wewe. Support ni watu wenyewe kwa wananifuatilia. Support sio pesa, support ni watu na watu ndio nyinyi. Na mtegemee vitu vizuri sana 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 kutoka kwenu. Nilikuambia last week kama niko na interview na watu wa Marekani, niko na interview na watu wa Canada, niko na interview na Wasafi TV, Wasafi Media Tanzania, lakini nilisema mzarau kwao mtumwa anapasha kuanzia kwanza interview na watu wangu wa kunyumba Australia, kisha nitaenda kwa watu wengine. Nimeanzia mwee na kitu kenye nitasema tu asante, nahitaji support yenu. Thank you.
Maisha itilambela kolo kolo la mara e. Tomange tomange